Yeah.
Najua sijui venye mnataka.
Niko kazi ya polisi. You cannot stop me from doing my work.
I know.
So, I have the power to search your house, even arrest you.
So where's your
Baada ya kitengo cha upelelezi cha Citizen Nipashe kufichua biashara haramu ya stempu ghushi za KRA inayopelekea serikali kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa, kamishna mkuu wa halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru John Njiraini amedokeza kuwa maafisa wanaoendeleza biashara hii hawatosazwa.
Issues relating to accusations that our staff may be in collusion with the people who are involved in a racket of importation or production of fake stamps. And that is a process that our investigation department will be running with and putting even more effort.
Aidha, Njiraini anakiri kuwa watapeli wamekita mizizi katika vitengo mbalimbali vya halmashauri yake na kuapa kuwakamata, huku akisema kuwa kufikia sasa zaidi ya washukiwa 400 wameshtakiwa na makosa ya utapeli.
Up to 432 prosecutions. And as I said, we have had 100% conviction.
Huku KRA ikiendeleza vita dhidi ya wanaonyima Kaisari vyake, vita hivi sasa vitaletwa kwako ambapo utaweza kuangazia masuala haya ya kidijitali.
The system allows us to have the capacity to detect fake stamps in the marketplace.
Wakenya watatakiwa kupakua programu hii kwenye simu zao ili kuangazia iwapo vinywaji ama bidhaa nyingine yoyote ile ni halali ama haramu. Na baada ya kufanya hivyo watatakiwa kupiga ripoti kwa polisi. Cha kutamausha hata hivyo ni kwamba licha ya uchunguzi huu kuanzishwa, bado hatua za kisheria hazijachukuliwa maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwaachilia washukiwa hao walipokamatwa mapema mwaka huu. Wanne hao wakiongozwa na Steven Njenga wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho wanakokabiliwa na mashtaka matano ya utapeli kila mmoja. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.